Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa amma al-ahadithu fi fadl al-jihad fa aktharu min an tuhsara, fa aktharu min an tuhsar. Ama hadithi katika fadhila za jihadi ziko nyingi mno kuliko namna kudhibitiwa, yani kuweza kuhesabika, ziko nyingi. Famin dhalika, katika hizo, an Abi Hurairah, natokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayul amali afdalu, amali ipi iliyo bora zaidi? Ayul amali afdalu, amali ipi iliyo bora zaidi? Qala, Mtume sallam akasema, imanu billahi wa rasulihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo ndio afdal al-amali, mtu kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qila thumma madha, akasema kisha nini? Qala aljihadu fi sabilillah, akasema Mtume sallam jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na aliposema ayul amali afdal, manake aktharu thawaban, yenye thawabu nyingi, au anfus au anfas inda Allah liyumala bi, au ilikuwa tukufu zaidi, nzuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, liyumala bi, ili ifanywe kazi. Qala imanu billahi wa rasuli, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Atanwinu fihi litadhim, hii kusema imanu billahi imekuja kwa tanwini, haikusema al-imanu billahi, imekuja imanu billahi, ina maana hizi, zina maana hizi tanwini. Sasa tanwini hii imekuja kwa maana gani hapa? Litadhim, kuadhimisha, kufanya jambo kubwa. Wa huwa al-imanu as-sadiq, na ni imani ya kweli. La ka imani al-munafiq wal muanid, lakini sio kama imani ya mtu mnafiki na mtu mwenye kuleta upinzani. Min al-ifrari biduni amali alqalbi, kutokana na kukimbia pasina kuleta amali za kimoyo. Moyo haukubali, wanafanya tu kama wameamini. Si mnafiki anasema bwana, wa idha qamu ila salati qamu kusala, kutoana tu pia mnafiki. Pia Mwenyezi Mungu anatuambia Qur'an, hawatoi ile wanachukia. Kuchinja pia wanachinja. Ndio Mungu akasema Subhanahu wa Ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Anachinja, fanya hija, lakini mnafiki huyo, naudhu billahi min dhalik. Lakini moyo hujakubali, ndio hayo. Kwa sababu min al-iqrar, anasema min al-ifrari biduni min al-ifrari. Nani ana sherehe? Hakuna masherehe. Min al-ifrari min al-iqrari, ikawa kama fehi al-iqrari biduni amal qalbi, hii iqrari bana naiwacha kama ilivyo. Qila thumma madha, pakasema kisha kitu gani? Ayu shay'in afdalu baada dhalika, maana kitu gani kilo bora zaidi baada hiyo kuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Qala al-jihadu fi sabilillahi, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qila thumma madha, kisha jambo gani? Qala hajjun mabrurun, hija hii iliyokuwa mabrur, hii mrasa inafanya kile, kisha hija iliyokuwa mabrur. Naam, ambayo tumezungumza nyuma, ile hija ambayo mtu kaifanya bila kupandisha maasia. Thumma madha, qala hajj mabrur. Anasema taqaddama qariban mashruhan fi kitab al-hajj, imetangulia kwa nyuma, imeelezwa sasa nini hajj mabrur. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Faida hadithi hii muhimu, Hakuitaja sababu inaonyesha ishapita nyuma. Wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inatokana na Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qultu ya Rasulullah, nimesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul amali, amali ipi, ahabu ila Allah ta'ala, ipendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Qala as-salatu ala waqtiha. Zama ule imeulizwa ayul amali afdalu, hapa ayul amali ahabu ila Allah, ayul amali ahabu ila, ipendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu, ule iliyo bora zaidi, hapa ipendezayo mno. Kwa hivyo akajibiwa as-salatu ala waqtiha. Mfahamu eh? Kwa sababu kama kwamba mtu kesha kuwa na mambo ya imani anayo, sasa kauliza amali gani sasa inapendeza mno? Imani ishakuwa nayo, tena ambiwa ni tena imani billah, kaambiwa as-salatu ala waqtiha, swali kwa wakati. Qultu, nikasema thumma ayu, kisha amali gani? Qala birrul walidaini, kuwafanyia zema wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili. Okay. As-salatu ala waqtiha ay fihi, kusali ndani ya wakati. As-salatu ala waqtiha maana ay as-salatu fihi, kusali mtu ndani ya wakati, swala yote ipate imo ndani ya wakati. Sawa? Mtu swala yote iswali ndani ya wakati, sio swala raka moja mbili kisha raka swali swala raka tatu nne kisha raka mbili ziko nje ya wakati, wakati umetoka, raka mbili ziko nje ya wakati. Hapana. Kama alikuwa na udhuru hana dhambi, kama alikuwa hana udhuru atapata dhambi, lakini swala atakuwa ameipata, lakini haipendezi kwa Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Sawa na udhuru asiwe na udhuru, sawa? Aiswali yote ndani ya wakati. Qultu ay thumma ay, kisha ipi? Bitanwini ayun, thumma ayun. Waqila bihadfi, wengine wanasema thumma ay, yani kwa kusita kusimama. Lilwaqfi alayhi mubtada mahdhuf alkhabar au mubtada mahdhuf alkhabar, mubtada hiyo itakuwa khabari yake imeondoshwa, au khabaru limahdhuf, au khabari limahdhuf, kwa mubtada ilikuwa imeondoshwa. Ayu afdali, ay ayu afdali, ipi ilo bora? Au thumma ayu al-afdal. Qala birrul walidaini, asema kwa watendea zema wazazi wawili. Wa mithluma kullu aslin, na mfano wazazi wawili kila aslin, kila mzazi alikwenda juu, babu, bibi, wa pande zote mbili, so baba tu na mama na kwenda juu, kama kuna babu yake mtu na bibi yake kwenda juu, bali wale wa juu wale wana amri kwake kuliko wale wazee wake. Kama mtu mathalan ana babake na mamake, alafu ana babu yake pande zote mbili, wapo babu zake na bibi zake upande zote, wewe penye nguvu wale wa juu wale, ingawa katika kurithi wale hawapati kitu wakiwepo hao, mfahamu eh? Lakini katika amri wale wana amri wale. Mtoto mathalan anataka kusafiri, baba ambaye nenda mwanangu, safari ambayo sio ya hija, wala sio safari kwenda kwenye jihadi, wala sio safari labda ya mtu mgonjwa aenda matibabu, ndo hana budi aende kutafuta maji, anataka kusafiri pengine kibiashara au nini, baba akampa ruhusa au mama akatoa ruhusa au baba na mama ametoa ruhusa, lakini kuna babu kwa juu na mabibi hao wasema hapana, kwenda mtoto wangu tulia, wala hakupiswa. Maana kuna akili zake, sio kwamba akili zake zimepiswa labda ameshakuwa mtu mzima huyo, sasa hivi akisema bwana huyo ajisemea, yuko sawa sawa, yuko makini. Sasa nayo haki ya kukuzuia wewe usiondoke, hata kama baba na mama wamekupa ruhusa wewe. Naam. Wa mithluma, na mfano wazazi wawili, kullu aslin walau ma wujudi man duna, mfahamu kila aliyekuwa jambo kwamba wako walikuwa chini yake, na wote wale mtu anatakiwa atendezee. Qultu thumma ayu, kisha kitu jambo gani? Qala aljihadu fi sabilillah, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayh. Unaona hapa jihadi imekuja ngapi? Imekuja ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kule imekuja jihadi ya pili tu baada ya imani bila, kisha imekuja jihadi, kisha imekuja haji mabrur. Haya. Qala Kutubi rahmatullah alayhi, amesema huyo khassa alayhi salatu wasalam hadhi thalatha bidhikri, amehusisha Mtume sallam haya matatu kwa kutaja, Lianha unwanun, kwa sababu haya ndiyo alama ala ma siwa, kwa sababu min taat, katika taa, swala ndani wakati wake, kuwafanyia zema wazazi wawili na jihadi. Hizi ndio alama katika miongoni mwa taa. Mtu akiwa nayo haya, basi anaonekana mtu madhubuti kwamba anaswali ndani wakati, anawatii wazazi wake, anafanyia zema, na jihadi kutokea yuko makini, yuko tayari kwenda. Basi mtu huyu anaonyesha makini kwa mambo yote. Wa anna man dhayya as-salata al-mafruḍa, na kwamba mwenye kutupa akapoteza sala iliyofaradhishwa, hata kharaja waktuha, mpaka wakati ukatoka, min ghairi udhri, pasina udhuru, ma khifati maunatiha, pamoja haina gharama yote. Ina gharama gani swala? Hata wewe ti wewe ndio uitwe nje swala. Wa aidha bi fadhila, na kumba na ukubwa fadhila zake, fa huwa lima siwaha adhyau, basi huyu kwa lisokuwa kwamba ile swala ataweza kulitupa zaidi. Swala ina gharama vipi? Anakuwa anaswali nje wakati au hataki kuswali, basi mengine atapuzilia mbali. Mfahamu? Waman lam yaburra barra yabarra, waman lam yabarra walidayhi, na ambaye hajamtendea zema, hajawatendea zema wazazi wake wawili, maufuri haqihima, pamoja na kusanyika haki zao, alai kwake zipo, kana li ghairihima aqal birran, kwa mtu mwingine hawezi kumfanyia wema. Ikiwa baba na mama hawajaweza kuwafanyia ihsani, akafanya wema, atawafanyia watu wengine? Uongo. Akiwafanyia anafanyia kwa maslaha yake mwenyewe tu basi, ana kitu anataka kwa wale watu. Naam. Haya basi, sasa watu ni mambo ya kwanza, wanazuoni hao ndio wenye akili wanatuambia mambo haya. Sisi bwana akili zetu bado tusaidiwe na hao. Waman taraka jihad al-kufar, na mwenye kuacha jihadi pia na makafiri, ma shiddati adawatihim lidin, pamoja kwamba hawa makafiri ndio wakali wa kufanya uadui dini ya Kiislamu. Kana li jihadi ghairi min al-fusaqi atrak, itakuwa kupigana jihadi na wengine wasiokuwa makafiri katika watu mafasiki tu, itakuwa ni atrak, ni mwenye kuacha mno, hata habari hajali. Kafiri anayepiga dini vita, yeye kaacha kupigana naye vita kafiri kama huyo. Yeye kuna wengine tu mafasiki tu utakufanya kwa pia vita, anafanya mambo ya kutia aibu dini nini, ataweza kuambia vita, atakuwa atapuza sana. Watu wakifanya maasi ataona atapuza ile mbali. Muttafaqun alayhi, mpaka Bukhari na Muslim. Na hii pia imetangulia sherehe yake fi babi birri alwalidain, na huku pia kawacha shekhe kutia sherehe. Haya. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kwa sababu hadithi zimeshapita nyuma. Wa an Anas, kutoka bwana Anas, Mwenyezi Mungu amle radhi, khadim Rasulullah sallam, mtumishi wa Mtume sallam, kamtumikia Mtume sallam miaka 10 bwana huyu. Mtume hajapatapo kumwambia kwa nini umefanya ambalo nimekwambia usifanye, au kwa nini hukufanya ambalo nimekwambia ufanye. Hajapata kumwambia. Yote ni tabia nzuri za Mtume sallam. Na pia na huyu bwana Anas pia kukaa uzuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akipendeza kwa Mtume. Na mama yake alimtoa alipoingia Madina tu, mama yake alimtoa huyu bwana Anas, Mtume sallam atumikiwe na huyu bwana Anas, na akamtumikia. Na mama yake Ummu Sulaim, mwanamke aliyobashiriwa pepo, mwanamke aliyekuwa na sifa nzuri za kusubiri. Huyu ndani ya Riyadhus Salihina tumemzungumza mwanamke huyo alipofiwa na mtoto wake mdogo pamoja na Abu Talha mumewe, ambaye sio babake yake akambo bwana Anas. Kana mtoto wao akafa mchanga, akaweza kusubiri yeye mwanamke na mwanamke ndio mwanzo kupapatika na msiba. Huyo akaweza kuvumilia, akaja mumewe akamtengenezea chakula akala akashiba, kama akamtengenezea chakula cha roho akala akashiba. Yote hiyo kuonesha mwanamke huyu ni mcha Mungu na ni mkweli. Na mwanamke huyu pia Mtume sallam akaenda nyumbani kwake, mara nyingine kupumzika, sio akawa anavuja jasho, inaonyesha ni msimu wa joto, jua kali. Huyu mwanamke akawa analifuta jasho la Mtume sallam. Mtume akazindukana akamwambia, ha, vipi unafanya nini? Anambia jasho lako hili sisi tunachukua tunachanganya na uturi wetu, basi uturi unakuwa wenye kunukia kwa uzuri zaidi. Sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu kabashiriwa pepo huyo Ummu Sulaim, mwanamke huyu mtukufu. Naam, wapata bahati hata akaweza kulichuja jasho la Mtume sallam. Ndio watu wakatungia kasida ya jasho la Mtume, jasho la Mtume linameremeta, jasho la Mtume jeupe. Ukaona labda watu wanatia mbwembwe, si mbwembwe, wasema kweli. Akampa mkono wake kiganja chake laini kuliko sufi.
Bwana Anas anasema pia kuna anasema laini kiganja cha Mtume sana kama sufi hivi sawa sana. Anasema wengine kama hariri ulaini wake. Sasa ukaona watu wanatia mbwembwe kwenye maulidi, ukaona labda wanatia sifa zao tu, ni hadithi zipo hizo za Mtume sana sana. Kwa hivyo huyu Umm Sulaim ndio, na akitajwa hawa kuna rehema Mwenyezi Mungu atuteremshia sisi. Tumtaja Mtume sallam, yeye ndio rasul salihina, ndio mkubwa wa watu wema, na hawa pia kwa haja watajwa, kitajwa mambo yao yanajulikana, mtu anajua jua ayadondoe dondoe aseme seme kwa faida yake mwenyewe yule mwenye kusema. Mwenyezi Mungu anateremsha rahma, inda dhikri salihina tanzilu rahma, kataja watu wema Mwenyezi Mungu anateremsha rehma, asa Mwenyezi Mungu akaturahamu. Haya basi huyu Anas radhiallahu anhu, basi anna Rasulullah sallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo lakini au nimeruka wa Abi Dharr, sawa wa an Abi Dharr, hadithi kutoka Abi Dharr, huyu jina lake Jundub bin Junada, Abi Dharr al-Ghifari, huyu ndio mwanzo huyu alimtolea salamu Mtume sallam, assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu ya Kiislamu. Yeye ndio mwanzo alimtolea Mtume. Kama kuna sahaba baada ya kuteremshwa maamkizi mema, maamkizi kwa mtu assalamu alaikum, yeye ndio mwanzo alimwamkia Mtume sallam, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mwanzo Abu Dharr al-Ghifari, jina lake Jundubu bin Junada radiyallahu anhu wardah. Alimuuliza tu, qultu, nimesema ya Rasulullah. Qala, amesema qultu, nimesema ya Rasulullah, ewe Mtume, ayul a'mali afdalu, amali ipi, amali zipi zilo bora? Mfahamu? Ayul a'mali afdalu, amali zipi zilo bora? Hii hapa imekuja kwa jamu mpaka naona zimezeza nyuma soma sivyo ni ayul amali, na nyingine ahabbu al-amali ila Allah. Naam, ayul amali, naam, ahabbu hii anasema ayu, anamwambia nini? Anasema ayul a'mali afdalu, amali zipi zilo bora? Qala, Mtume sana akasema al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu. Umeona? Tazama swali hili na lile limekuja sawa, ile hadithi ile mwanzo tulisoma kulikwambia ayul amali, hapa ayul amali ndio hapa akamwambia al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, wal jihadu fi sabilillah, na kupiga jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na kule pia jambo la pili limekuja jihadi pia, sawa. Naam, muttafaqun alayhi, imekuwa na Bukhari na Muslim. Ndio anasema al-amalu afdalu, ndio anasema huwa kal amali fi alladhaini qabla, kama amali za hadithi iliyopita kabla, lianna al-jinsiyya tabtulu ma'ana al-jum'iyya wa tasiru kal wahid. Wa dalla alayhi qawluhu qala al-iman billahi ay wa rasulihi faktafa bima dhukira an qarinihi lialla litalazumihim shar'an. Haiwezekani kumwamini Mwenyezi Mungu bila Mtume sallam. Kawacha kutaja Mtume hapa kwamba lazima mtu hakubaliki Uislamu wake mpaka aseme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itakuwaje muamini Mungu tu peke yake, amwamini na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haya. Waljihadu fi sabili wa dhalika li'annahu walau kana bakan ala maana jumuiya. Aya. Maliza hii. Tena tumesema hadithi ngapi? Ya nne hii eh? Haya. Tumaliza ya tatu. Tumaliza na anasema al-iman bil jihad fi sabilillah. Hadithi tumemaliza ya. Muttafaqun alayhi kwa Bukhari na Muslim. Anasema fawaid alhadith, faida hadithi fihi, ndani hadithi anna afdal al-a'mali inda Allah ta'ala imanun bih subhanahu, kwamba amali iliyo bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu tukufu ni kumwamini Mwenyezi Mungu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wa jihadun fi sabili, na jihadi katika njia yake, yani katika kupigana jihadi na makafiri. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam, kwamba Mtume sallam qala, amesema la ghadwatun fi sabilillah, kutoka mtu asubuhi mapema akaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu katika vita, au rauhatun, pia rauhatun kutoka kama mchana pale, kuanzia mchana baada ya jua kupinduka mpaka kwenda mbele, Akatoka mtu akaenda huko, khairu ni bora min dunia mafia, kuliko dunia na viliomo ndani yake. Mtu akatoka asubuhi, la rauh la ghadwatun bifathi almujam wa sukun muhmal. Qala fi nihaya alghadwa almarratu min alghadwi, ni mara moja katika ghadwi, wa huwa sairu awwal nahari, ni mwendo mwanzoni mwa mchana asubuhi. Naqidhu rawah, kinyume chake ni rawah. Naam, rawah mwendo wake ni mchana. Rawah fi sabili, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Au anasema litanwi la lishak, hii au hii litanwi, kwa sampuli hii au sampuli hii, sio kwa ajili ya shaka, sio shaka hii. Qalahu al-Aini, amesema maneno al-Aini rahimahullah, hii kusema la ghadwatu au rawhatu, hii au sio shaka hiyo, Hiyo anasema ni litanwi, ima kwenda asubuhi au kwenda mchana fi sabilillah, basi ni khairun min ad-dunya ma fiha, ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Muttafaqun alayh. Naam. Alafu anasema wadhalika, na hiyo ni thawabu almurattabi, kwa sababu ya thawabu zilizofungamanishwa tungamanishwa ala kulli minhuma, kwa yote haya mawili, alikwenda wakati na wakati mwingine. Waqad warada, na hakika imekuja, inna aqalla ahli jannati manzilatan, inna aqalla ahli janna manzilatan, alikuwa mchache mno katika watu wa peponi kidaraja, daraja yake iko chini kabisa. Mfahamu eh? Man yu'ta qadra dunya, yule ambaye amepewa kiasi cha dunia hii, ashra marati, mara 10. Dunia hii sio kisu cha tumbato cha chumbe. Mfahamu eh? Dunia nzima kapewa kama mara 10, ndio mtu wa chini wa peponi. Hii dunia nzima hii dunia na vilivyo kapewa mara 10. Mfahamu? Kapewa mara 10 ndani ya pepo, ndio mtu daraja chini huyo peponi. Zuia hapo hapo kwanza. Umefahamu eh? Fama baluka bi awsatihim fadlan alahum, je, vipi dhana yako kwa yule mtu mwenye daraja kati na kati na yule aliyekuwa yuko juu daraja juu, nini dhana yako mtu peponi atakuwa katika hali gani? Mtu wa chini kabisa. Watu wasema ndio mtu wa deki hiyo, hakuna tena, ndio deki mwanzo, kisha tena kuna first class, sijui kuna kitu, kuna VIP, sijui kuna kitu gani, sijui mfahamu hiyo ni pepo hiyo. Mwenyezi Mungu atutie katika daraja za juu inshallah, kwa baraka za adhana hizi zinazoingia kati hapo. Watafdilu bainahu wa baina dunya biitibari ma istaqarra fi nufusi min hubbi dunya wa ru'ya khairaha. Hii anasema tafdilu, kufadhilisha huko baina yake na ile dunia kwa sababu ya nini? Kile kilichostakiri katika nafsi, kilichotulizana ndani ya nafsi, nufusi katika nafsi, min hubbi dunya, nafsi inapenda dunia, wa ruya khaira, na kuona kwamba dunia ndio bora. Sasa dunia imekuwa mara 10, ndio daraja mtu ambaye mtu wa chini peponi. Unafahamu atakuwa na daraja kama hii dunia mara 10. Wa illa fala munasabatu bidini adhim thawab. Kwa hivyo hamna mnasaba pia. Ikiwa hii dunia Mwenyezi Mungu kwake haina thamani yote. Lau ingekuwa na thamani kama lau kama ubao wa mbu, basi Mwenyezi Mungu asingempa tama la maji kafiri. Pia basi huwezi pia kuifananisha nayo, hata ikipigwa mara ngapi kuifananisha na hiyo daraja ya chini pepo. Naam. Na maneno haya. Wa Nabi Said Khudri radhiallahu anhu qala. Hii ngoja tufikie hapo. Ingawa uzuri tutimize hesabu za vitu tena haya. Hadithi kunakuwa wakati ushakuwa utakimbilia shughulini. Hadithi 1300. Anasema faida hadithi hii fi adhimu fadli ghadwati au rahati fi sabilillah. Kuna ukubwa kajiandae kwa kwenda kutawadha, utakwenda hitimani hapo au kutari. Haya basi kama kutari ni bora, ina ukubwa fadhila ya kwenda vitani, sawa ni asubuhi au mchana, ina fadhila kubwa. Wa na khairu min ad-dunya wa fiha, kwamba kwenda katika sabilillah ni bora kuliko dunia na viliomo ndani yake. Wa fi dhalika, na katika maneno haya alhathu ala alkhuruj fi sabilillah ta'ala, kuna kuhimiza watu watoke kwenda katika fi sabilillah vitani, litablighi da'wati llahi ta'ala, ili kufikisha mlingano wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala a'lam. Na Mwenyezi Mungu ndiye Ajuae. Na inawezekana sabili hii sabilillahi kwa ajili ya, lakini mara nyingi ikiachiliwa fi sabilillah huwa ni vita, na mara nyingine inaweza katoka watu enda kulingania watu jihad nini, kuwalingania watu na Uislamu, watu hawamo ndani ya Uislamu ukawalingania wengine na Uislamu, au watu wamo ndani ya Uislamu lakini wajinga wataka kusaidiwa kwa kweli kielimu, ngenda mgambia kambi sasa kuwafundisha jihadi pia hiyo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.